Habari za usiku na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani Ijumaa hii leo na wiki hii tuko na wachambuzi wawili. Salama Ngale, habari za jioni.
Abe. Usiku.
Ah, shaka usiku eh? Mimi nilikuwa nataka kujua za
Saa 3 hii.
Ila sio usiku wa manane.
jioni.
Za jioni zilipita vizuri alhamdulillah.
Aha. Leonard, mambo nasemaje?
Yes, naam. Mambo yako poa?
Karibuni sana katika Mshike Mshike Viwanjani.
Ah, tunashukuru.
Asante sana.
Unajua siku kama hii, siku ya uchambuzi, ni siku ambayo watu wengi sana huwa wanapata burudani, kwa sababu haiwi tu taarifa ya kuwaeleza watu, lakini pia watu wanapata taarifa za mtazamo mwingine ambao jicho lile la kichambuzi katika taarifa tunazokuwa nazo.
Ni kweli.
Hakika.
Ni kabisa.
Salama, umejipanga leo kutuchambulia vizuri eh?
Yeah, tuko vizuri.
Leonard, unataka stori gani uchambue?
Hakika. Ah, story ya Simba.
Nikukaribisha sana mwanamichezo mwenzangu, jina langu ni Moses Mohamed, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tafadhali usiondoke, moja kwa moja tunaanza na NBC Premier League na tunaanzia kule Dodoma. Mnyama Simba Sports Club ameunguruma leo hii jioni katika dimba la Jamhuri Dodoma baada ya kuichapa bao 1-0 timu ya Dodoma Jiji na kufikisha alama 60 ikiwa katika nafasi ya tatu sawa na Azam Football Club yenye alama 60 pia katika nafasi ya pili, huku timu zote hizo zikishuka dimbani mara 27. Tofauti ya timu hizi mbili ni wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa, huku Azam Football Club ikiwa imefunga magoli 54 na kuruhusu wavu wake kutikiswa mara 20, hivyo kuwa na wastani wa magoli 34. Simba yenyewe ikiwa imefunga mabao 52 na kuruhusu wavu wake kutikiswa mara 24, hivyo ina wastani wa magoli 28. Tofauti ya timu hizi mbili katika wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa ni mabao 4 ambayo yanaiweka sasa Azam Football Club kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa NBC Premier League. Baada ya mchezo wa leo wa Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji kumalizika na Simba kupata ushindi wa bao 1-0, kaimu kocha mkuu wa Simba Sports Club Juma Mgunda amezungumza baada ya mchezo huo kuelekea katika mipango ya michezo iliyosalia ya NBC Premier League.
Tulikuwa tunajua wenzetu nguvu yao iko wapi na weakness yao iko wapi. Tunaambia kama tutaweza kufanikiwa tukapata goli la mapema itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hizi mechi za kwenda mwisho kila mmoja ana kitu, ana mahitaji yake. Kwa hiyo mkisubiri tucheze tukae nao kwa muda mrefu, tukishazoeana mpira utakuwa tabu. Kwa hiyo kama inawezekana tufanye biashara mapema. Alhamdulillah tumepata goli mapema, tume maintain kile goli tuliokuwa nalo, lakini mechi haikuwa rahisi kama nilivyowaambia mapema. Hizi mechi zote za mwisho kila mmoja ana mahitaji yake. Wao wanahitaji kutokana na position waliokuwa nayo na sisi tuna mahitaji kutokana na position tuliokuwa nayo. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata alama tatu kubwa. Hii imeshakwisha. Tunaenda kujipanga na mchezo ujao tuone nini tutachokipata zaidi. Hii imekwisha, tunaenda kujipanga kuona jinsi gani tutafanya vizuri katika mchezo ujao.
Katika hiyo michezo ijayo ni mitatu, yote unamalizia nyumbani baada ya ruti nyingi za away. Faida ni ipi ya kwenda kuchezea nyumbani tofauti na ugumu ambao ulikutana nao ukicheza kwenye viwanja vya ugenini?
Ni kweli ugumu unakuwa upo na nyumbani inakuwa ina nafuu yake, lakini kubwa ni kwamba kwa kuwa tutacheza nyumbani, ule muda wa kupumzika, muda wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hatusafiri tena. Kwa maana ni kusafiri kutoka kambini kwenda uwanjani kucheza mpira. Kwa hiyo naamini kabisa katika mechi tatu zilizobaki twende tukajipange vizuri, tuangalie kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Naweza sema kuwa hii goli inanipa picha ile ya Yanga nikifungwa pia kule Chamazi. Mchezaji wangu the same defender amepigwa yuko chini, maana yake always tunasemaga mpira wote any foul kwa juu ya vichwa lazima uweze kuprotect mchezaji. So wamegongana kwa vichwa, referee sijui kama hakuona, amewacha hivyo na wamekuja hivyo hivyo wametupiga goli. So unajaribu kuangalia kusema kuwa wa improve sometimes ama sometimes crowd ikiwa mingi referee hawezi kusikia anachoambiwa na wenzake from outside. So nafikiri alizembea kidogo na ndio tukafungwa goli hilo.
Kipindi cha pili nimeona Simba waki line up na viungo wakabaji watatu. Kwako wewe kwenye eneo la timu ambayo ina jilinda kwenye mstari wa mwisho kabisa, kama kocha umeshindwa kuifungua, lakini kipi kimetoka kama somo?
Kwanza naweza sema kuwa vijana wangu kidogo walizembea, manake first half ilivyokwisha tulikwenda kwa chumba cha kubadilisha nguo kule, na nikaweza kuambia kuwa tujaribu, tuko down 1-0 down, so tujaribu tucheze mpira tukienda. So walifanya kidogo kama walikuwa wazito, ninaona kufuata yale maelekezo na ndio napata Simba walijua sasa tulivyoingiza mastriker watatu.
Simba waliona njia sahihi ni kurudisha kuleta wale viungo wa wakabaji chini na waweze kutumia mchezaji mmoja juu, na nafikiri wameweza kufanikiwa kutokana na hizo second ball. Walikuwa na maanake ni warefu, viungo vyao warefu, walijaribu most of the time kuzuia hiyo mipira kutokwenda, so wamefanikiwa kwa upande mmoja. Kwa upande wangu nasema kuwa vijana kuna vitu viwili vitatu cheza timu kama Simba umeviona, nimeviona mimi mwenyewe, so nitajaribu kuwork nayo na kuweza kuona kuwa tunafanya vizuri katika michezo inayokuja.
Makocha wa timu zote mbili, Juma Mgunda pamoja naye Francis Baraza wa klabu ya soka ya Dodoma Jiji, wakielezea kile ambacho ni mtazamo wao baada ya mchezo huo kutamatika na Simba kuchukua alama zote tatu. Salama Ngale na Leonard Musukula. Salama, nianze na wewe na tuanze na kocha wa timu mwenyeji kwenye mchezo huo, alichokizungumza Francis Baraza, hususan kile cha kwanza, mchezaji wake alianguka baada ya kugongana na mchezaji wa Simba, lakini anasema kwamba refari pengine hakuona, pengine wingi wa mashabiki, kelele zilizokuwa zikivurumishwa na mashabiki pengine zilimfanya yeye pengine asiwasikie wasaidizi wake. Simba wakachukua kama advantage kwa sababu refa hajasimamisha mchezo, wakaenda wakashambulia wakapata goli. Hili kwako wewe Salama unalizungumziaje?
Kila kitu kinatoka lazima kiwe na sababu kinapotokea uwanjani. Of course utamuelewa Baraza kwenye hiyo hoja kwamba mchezaji wake wakati goli linafungwa alikuwa yupo chini, lakini pia unaangalia mazingira. Mara zote mwamuzi anavyoita madaktari kuingia uwanjani, huwa anaangalia aina ya tukio au pia anaangalia na timu pinzani ilikuwa inakwenda kwenye tukio la namna gani. Ukienda kutazama mazingira ya goli wakati linafungwa, utaona kwamba mchezaji kweli wa Dodoma Jiji yuko chini, lakini tukio ambalo limemfanya aende chini lilikuwa ni la hatari kiasi gani, ama lilikuwa lina kufanya mchezo usimame kwa muda gani? Kwa sababu baada ya hapo kilichofuata ni kwamba watu waenda kushangilia goli, then mchezaji wa Dodoma Jiji akalazimika ama akatengeneza mazingira kwamba anyanyuke na mchezo mwingine ufanyaje uendelee. Kwa hiyo mimi nilichokielewa ni kwamba mwamuzi alidili na kile ambacho anakiona kwamba tukio kati linatokea lilikuwa ni kubwa kiasi ambacho lilazimika pengine kusimamisha mchezo kwa huo muda kutokana na umbali uliokuwepo. Lakini pili, hayo mazingira wakati anataka kusimamisha mchezo yalikuwa yanakwenda kumkandamiza yote kati ya wale, kwa maana aidha Dodoma Jiji alikuwa anakandamizwa ama Simba alikuwa anapewa favor. Ukiangalia ilikuwa ni mazingira ya nusu kwa nusu, sio Dodoma Jiji kwenda kufungwa wala sio
Simba kwenda kupata bao.
Mwisho wa picha baada ya hilo tukio, maana Simba kitendo cha kuendeleza mchezo kimekwenda kuwapa faida. Kwa hiyo nimemuelewa Francis Baraza anavyolalamika sababu goli linafungwa, mchezaji wake yupo chini. Lakini kitu kingine ni kwamba walipata nafasi wao wenyewe wakashindwa kutumia.
Kabla tujakwenda katika kupata nafasi na wao kushindwa kutumia, pengine kudondoka kwa huyu mchezaji, kwa sababu ulipigwa mpira mrefu akawania mpira yeye pamoja na mchezaji wa Simba, akauokoa yeye ule mpira.
Sawa.
Pengine refa alishageuka kutazama mpira ulipookolewa na yule mchezaji hakudondoka immediately baada ya kugongana na mwenzake. Alikuwa amesimama, halafu kama ni mtu ambaye alikuwa amesikia maumivu kisha akaenda chini taratibu.
Ndicho ambacho Nilijaribu kukielezea kwamba mpaka mwamuzi anapuliza filimbi baada ya mpira ama tukio lote kutokea, ni huwa anakuwa anajua kwamba saizi tukio hili hatari hii iko kiasi hichi ama tukio hili liko namna hii, na ndio maana mwamuzi alipita pale pale pembeni yake na maisha mengine yakaendelea.
hatari kiasi gani,
Kwa wakati mwingine unaweza ukasema labda mwamuzi aliona anataka kubuy time, kupunguza mwendo au mwendelezo wa shambulizi kutokea, kwa sababu wamewahi kulaumiwa waamuzi katika mazingira mbalimbali ya kusimamisha mchezo wakati timu fulani ilikuwa inakwenda kupata goli.
kasi ya Simba kwenye kushambulia,
Mfano, iliwahi kutokea mechi ya sada ya bao 2-2 Simba na Yanga. Ilikuwa ni Meddie Kagere. Yanga anakwenda kushambulia karibia kupata goli, Meddie Kagere akakaa chini akasema bega lilikuwa lina kama linamuuma. Swali likaja, je, umbali aliokuwepo Meddie Kagere na sehemu ambayo aliumia na mpira ukasimama, kwa nini mwamuzi alipuliza filimbi? Kwa hiyo nadhani unaweza kupata picha kwamba mpaka mwamuzi anafanya maamuzi namna ile, kuna vitu vingi sana alikuwa ameviona ambavyo vikamfanya akaendeleza mchezo.
Leonard Musukula, Juma Mgunda ana mechi tatu za nyumbani, ama tuseme Simba wana mechi tatu za nyumbani kuelekea kwenye mwisho wa ligi. Hivi sasa tunapozungumza, wenyewe na Azam Football Club wana alama sawa, tofauti yao ni mabao 4 katika wastani, ndio ambayo inawapa advantage Azam Football Club kuwa katika nafasi ya pili na Simba kuwa katika nafasi ya tatu. Unafikiri mechi tatu zilizosalia za Simba Sports Club nyumbani, Zinaweza kumpa advantage ama disadvantage kiasi gani pengine kuweza kumaliza katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi?
Yes, wapo kwenye mizani sawa kwenye eneo la alama, lakini ukitazama Azam FC ambayo inawazidi katika eneo la mabao ya kufunga, ukijaribu kutengeneza ama kuichukua fomu ya Azam FC katika nyakati za hivi karibuni katika eneo la kuweza kuweka mpira kwenye kamba, wameonekana kuwa na mwendelezo mzuri, na hii inakupa picha pengine kwa jumla ya namna ambayo imewazidi Simba katika eneo la kufunga, inawezekana kwamba Azam bado wakaendelea kuwa na uchu wa kufunga. Na hii nitakwambia tu kwamba katika mechi Azam yoyote yawezekana kwamba alama tatu isiwe story ndogo, isiwe story kubwa kwao, ila wao wanapaswa kufunga mabao mengi ili waendeleze huo wimbi wa mabao mengi dhidi ya Simba. Kwa hivyo Azam FC watakuwa wanacheza wakiwa wana nyakati mbili tofauti. Nyakati ya kwanza ni kuchukua alama tatu, lakini pia nyakati nyingine ya pili ni kuhakikisha kwamba wanaongeza idadi ya mabao. Leo Simba Sport Club wanaenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji wakiwa wanatambua kwamba kama tukishinda tutalingana na Azam FC, lakini tunapaswa kushinda kwa idadi ya mabao mazuri ili kupunguza hiyo idadi kubwa ya Azam FC. Kwa hivyo bao moja ambalo alipata Simba halina afya njema sana kwa upande wao. Lakini Yesu tutajaribu kuuliza kwa nini eneo lao la ushambuliaji labda pengine hajafunga mabao mengi, bado na struggle katika maeneo tofauti tofauti, na nafikiri katika nyakati kama hizi wanapaswa kufanya collaboration nzuri, kwa maana eneo la ulinzi, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji wote wafunge, sio pasipo kumtegemea mtu mmoja tu afunge kwenye mechi.
Kwa hiyo unachojaribu kusema ni kwamba kwanza makocha ama walimu wa Simba Sports Club wanapaswa kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba wanawapa mafunzo mazuri na bora zaidi ya kuweza kupata mabao mengi, lakini pia washambuliaji na kikosi kizima
kifunge
kiweze kufunga mabao mengi zaidi.
Nafikiri naweza sawa hapo kwenye mechi dhidi ya Azam FC, unakumbuka amefunga kiungo Said Kanuti pamoja na beki Duchu. Kwa hivyo kama angemtegemea mshambuliaji kufunga, ina maana wasingeweza kupata bao. Kwa hivyo wanapaswa pia kutengeneza balance nzuri kwamba kila mtu abidi afunge,
kila mmoja akipata nafasi aweze kuitumia kwa kufunga bao. Haya, hiyo ilikuwa ni NBC Premier League. Sasa hivi hebu tuligeukie kombe la shirikisho la CRDB kesho kuanzia majira ya saa 9:30 alasiri katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Moto utawaka pale nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la CRDB itakaporindima kati ya matajiri wa Chamazi Azam Football Club dhidi ya wagosi wa Kaya kutoka Tanga Coastal Union. Nyota wa Azam Football Club Nathaniel Chilambo kwa niaba ya wachezaji wenzake ameelezea namna walivyo tayari kwa mchezo wa kesho.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama katika mkoa huu wa Mwanza. Pia kwa upande wangu na furaha kubwa sana kuongeza mkataba katika timu yangu. Nashukuru pia kwa kuweza kuniamini na kuweza kusalia katika timu yangu katika misimu mingine. Pili, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua ni mchezo mgumu sana na mchezo wa kesho hauhitaji pointi tatu. Mchezo wa kesho unamhitaji mtu mmoja kwa ajili ya kwenda fainali. Kwa sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho na walimu wameshafanya mambo yao. Kwa sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tunajua ugumu wa mechi ya kesho. Coast ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao pia wana experience. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, lakini sisi kama wachezaji kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akituamsha salama kesho tutafanikisha.
Nathaniel Chilambo huyu akizungumza kwa niaba ya Azam Football Club. Kwa upande wa Coastal Union, wachezaji Crispin Ngushi pamoja na Haji Ugando wamezungumzia maandalizi yao ya kuivaa Azam Football Club kesho.
Maandalizi yako vizuri, wachezaji wote wako focus na mchezo uliokuwa mbele yetu. Tumetoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Geita, tulipata pointi moja katika mchezo wa ligi kuu. Focus kubwa ambayo iliyokuwepo mbele yetu ni dhidi ya mchezo wa FA Cup na ndo siku ya kesho. Kila mchezaji yuko tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa nafikiri mchezo utakuwa mzuri kwa upande wetu. Mchezo utakuwa mgumu. Azam ni timu nzuri, ni timu kubwa, ni timu bora nchini kwetu. Tunaifahamu Azam, tunaiheshimu. Pia Coastal sio timu ndogo, ni timu kubwa, ni timu ya muda mrefu, ina wachezaji bado vijana, wana nguvu. Kwa nafikiri kesho itakuwa mechi nzuri, mechi ambayo kila mchezaji anatamani kuonyesha kitu alichokuwa nacho kwa ajili ya kuipatia timu yake matokeo.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi iliyopita salama, tumetoka wengi wazima, hatuna majeruhi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumejiandaa vyema kwa mchezo wa kesho. Tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini tuko tayari kuwapa furaha wana Coastal Union. Tunawashukuru wote waliokuja na wasiokuja kwa sababu wote wanatuunga mkono, lakini wale ambao wamekuja tunaahidi kwamba tutawapa furaha ambayo wakirudi nyumbani wataona kabisa hawakuja kufanya kitu cha tofauti zaidi ya kupata ushindi. Ya, ni kweli, lakini tunajua kama tuna mechi ngumu, lakini ili uweze kutimiza malengo lazima ukutane na timu ngumu na changamoto ngumu, lakini ukizipita ndio unaweza kufikia malengo yako.
Kwa Kwa upande wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam Football Club Thabit Chumwi Zakaria, maarufu zaidi kwa jina la Zaka Zakazi, yeye ameelezea historia yao ya kucheza na Coastal Union akikiri kwamba mchezo wa kesho ni mgumu, hivyo wanahitaji kufanya bidii ya kutosha kuweza kuwaondoa Coastal Union katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho la CRDB.
Tarajia mchezo huu pia utakuwa mgumu kama ambavyo imekuwa siku zote tukicheza na Coastal Union, huwa inakuwa mechi ngumu sana, ngumu mno kwetu. Kuna wakati walikuja pale Chamazi, wanatoka dressing room wanasema tunawafunga na basi lao. Sasa basi linahusika nini? Kwa hiyo kumbe mabasi yanatengenezaga chuki. Lakini kimsingi ni kwamba wana timu nzuri, tutacheza mpira mzuri na acha tuone kitakachotokea uwanjani kwa sababu walimu wameshajiandaa vya kutosha. Labda kinachokufanya tofauti ni nguvu ya jukwaa. Kama jukwaa itakuwa na nguvu nzuri, hapa sasa nikitoa wito kwa mashabiki wa mpira, mashabiki wa Azam FC wa Mwanza, sisi tuna matawi hapa kadhaa. So waje tuongeze nguvu ili tuweze kupata ushindi katika mchezo huu, na ikizingatiwa Mwanza umekuwa uwanja bora sana kwetu katika mechi nyingi tangu na tangu, so tunaweza tukaendeleza hilo pia. Mechi ya Coastal Union na Azam FC imekuwa ngumu miaka yote tangu na tangu, na inaweza ikasababishwa na kama kadabi fulani hivi. Unajua kuna wakati Azam ilihamia Tanga, Azam ishahamia kucheza msimu mzima Tanga. Kwa hiyo watu wa Tanga wanaona Azam kama timu yao hivi, kwa sababu wakiona African Sports haipo, kwa dabi yao inakuwa Azam FC. Hilo jambo moja. Na hata kuna msimu sisi msimu mzima tulipoteza mechi hiyo, mechi na Coastal. Umeona hivyo inavyokuwa ngumu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukatoa kila aina ya nguvu tulionao katika mchezo wa kesho, kwa sababu hatuna kingine cha kuacha nyuma kwenye mashindano haya, kwa sababu sisi silaha tumezipanga kutokana na mashindano.
Nikukumbushe kwamba Azam TV tumekurejeshea burudani ya ligi ya Hispania, tunaizungumzia La Liga. Sasa basi, ofisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri yeye ameufananisha mchezo wa kesho dhidi ya Azam Football Club na El Clasico ya kule Hispania, akidai siku zote imekuwa na ushindani mkubwa kama vile mchezo wa Real Madrid dhidi ya FC Barcelona.
Sisi tunaichukulia kwa uzito wake na kwa ukubwa sana, kwa sababu tangu Azam FC imeanza kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara na Coastal Union kukutana, haijawahi kutokea kukawa na mechi rahisi dhidi ya Azam FC. Sisi Coastal Union hatujawahi kupata wakati rahisi, wala Azam FC hawajawahi kupata wakati mrahisi wanapokutana na Coastal Union. Ndio maana sisi tunaipa mechi yetu na Azam FC hadhi ya El Clasico. Kwa hiyo maandalizi yake yanakuwa ni tofauti pengine na mechi nyingine zote za timu za Tanzania. Kwa kifupi tu ni kwamba benchi la ufundi, wachezaji pamoja na kila mmoja ndani ya Coastal Union tumeapa kwamba lazima tuvuje jasho, tumwagike damu, lakini hii mechi ya nusu fainali maana yake ni lazima tushinde by anyhow. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho tumekijenga katika akili za wachezaji wetu na benchi letu la ufundi. Azam FC haijawahi kuwa kikwazo kwetu sisi tunapotaka kitu. Kwa mfano mechi ya nusu fainali mara ya mwisho tulikutana kwenye kombe hili hili, nadhani ni shuhuda kwamba tulifanya kitu gani. Lakini nusu fainali ni mchezo wa wazi, ni mchezo ambao hauna mwenyewe, lolote linaweza likatokea. Lakini kama ambavyo tulifanya nusu fainali ya mwisho tulipokutana na Azam, ndivyo ambavyo tutakwenda kufanya katika nusu fainali hii ambayo tunakwenda kukutana nayo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuona Azam FC kama ni kikwazo kwetu, isipokuwa tunaweza kuona kama ni njia ya kuweza kufika kwenye mechi ya fainali.
Salama.
Abe.
Hivi maafisa habari pamoja na wachezaji pamoja na makocha wanaposema lolote linaweza kutokea, hivi pale huwa wanafikiria kwamba katika lolote linaweza kutokea kwamba wao wanaweza wakafungwa, au lolote linaweza kutokea kwamba yani sisi mnatu underrate. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kwamba sisi mnatuona kama underdog.
Hilo la pili.
Hilo la pili eh? Ndio lolote linaweza kutokea kwamba sisi tunaweza tukashinda.
Ukisikia hiyo kauli ya lolote linaweza kutokea, ni ile timu ambayo inaingia kama timu ya pili uwanjani.
Twende katika kuichambua nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la CRDB. Salama, kwa namna ambavyo Coastal Union imeweza kuimprove kwenye NBC Premier League, sasa hivi iko katika nafasi ya 4 na inaonekana inaing'ang'ania nafasi ya 4. Lakini kufika kwao katika nusu fainali ya kombe la shirikisho, na hii ni katika misimu mitatu wamefika mara ya pili hii. Tafsiri yake mchezo wa kesho unakwenda kwa mchezo wa aina gani?
Tukianza kwenye kumbukumbu rejea ya historia ya haya mashindano, ni mchezo wa kumbukumbu nzuri ambayo inaleta kisasi ndani yake kwamba Azam FC anatakiwa kushinda kwa sababu alishawahi kutolewa katika mazingira kama haya, katika hatua kama hii. Lakini pia Coastal Union anatakiwa kushinda ili endelee kutamba mbele ya Azam FC kwenye haya mashindano katika hatua kama hizi. Lakini jambo la pili ni kutambiana kwenye ubora waliokuwa nao kwa msimu huu. Kwa sababu ukienda kwenye sababu ya tatu ambayo Zaka ameizungumza, Sabri pia ameizungumza kwamba Azam FC na Coastal ikikutana hajawahi kuwa mechi rahisi. Lakini msimu huu kuna vitu vingi sana vinazungumza katika lugha ya picha ama namba kwa timu zote mbili, kuanzia kwa Coast kwenye ligi kuu, lakini pia hata Azam FC kwenye ligi kuu. Lakini kizuri zaidi kwenye haya mashindano, Coastal Union amecheza mechi zake zote zilizopita, hajaruhusu goli hata moja
katika michuano hii.
Hajaruhusu goli hata moja. Azam FC amecheza, ameruhusu magoli mawili, lakini amefunga magoli 15. Coast hajaruhusu goli lakini amefunga magoli 4. Tafsiri yake ni kwamba safu nzuri ya ulinzi ya Coastal Union dhidi ya safu bora ya ushambuliaji ya Azam Yaani huu mchezo unakwenda kuchezwa, eneo la kwanza ni hilo kwamba sisi tuna safu nzuri ya ulinzi, yani Coastal Union anasema.
Football Club.
Azam anaambia nyinyi, sisi tunakuja na safu bora ya kushambulia. Kwa hiyo ni ustadi wa hali ya juu kwa wachezaji wa Coastal Union kwenye kuzuia mashambulizi ambayo yanapelekwa na safu ya ushambuliaji ya Azam FC inaongozwa na Kipre Junior. Kwa hiyo mchezo ugumu wa kwanza unaanzia hapo. Lakini ugumu wa tatu unakuja kwenye dhana ama swala zima la kutoa taji. Hii pressure inakwenda kwa Azam FC kwa sababu Azam ni miongoni mwa zile timu tatu ambazo tunatazama kama icon kwenye mpira wa Tanzania, lakini pia hata kwenye ushindani wa karibu kwenye kutoa mataji. Ingawa Jamii hakufanikiwa, ligi kuu hajafanikiwa, alikwenda kujaribu bahati yake kwenye
kombe la shirikisho Afrika hakufanikiwa.
Sawa, unazungumzia haya mataji loko ambayo tuko nayo ndani.
Mchezaji labda Mapinduzi,
Mapinduzi, yes, nataka kusema hiyo, na Muungano yote hajapata.
Muungano,
Amebakiwa na chansi moja tu ambayo ni kutoa hili taji. Sasa ili uweze kufika fainali na kwenda kutoa hilo taji lazima mtoe Coastal Union. Ambapo Coast yeye atasema mimi narejea natamani kufika fainali nikarejee msimu miwili nyuma ambao kacha dhidi ya Yanga, isivyo bahati Kwa hiyo hayo mazingira yanasababisha hii mechi kuwa ngumu kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani.
akafungwa 4-3. Umenikumbusha Sopu ujue. Kwa hiyo Sopu kesho anaenda kukabiliana na ndugu zake wa Waajiri wake zamani.
zamani.
Leonard Msukula. Mchezo wa kesho. Kumbuka kwamba si Azam FC wala sio Coastal Union ambaye tena anaweza akatoa ubingwa wa NBC Premier League kwa sababu ubingwa tayari umeshatwaliwa na Yanga. Nafasi ambayo Coastal Union yupo katika msimamo wa ligi, iwapo michuano hii haitotwaliwa ubingwa wake na Ihefu. Maana yake ni kwamba Coastal Union atapata nafasi ama tiketi ya kucheza michuano ya kimataifa kama ataendelea kusalia pale alipo hivi sasa. Na kama michuano hii haitotwaliwa ubingwa wake na Ihefu. Unafikiri hiyo inawapa pressure kiasi gani Coastal Union kutafuta nafasi nyingine pengine ya uhakika zaidi ya kucheza michuano ya kimataifa kuliko kusubiria ile nafasi ya nne ambayo bado inaendelea kuaniwa na watu wengine? Lakini pia narejea tena, iwapo Ihefu atatwaa ubingwa, tafsiri yake ni kwamba atakayeshika nafasi ya nne katika ligi kuu hatakuwa na nafasi ya kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Hiyo inafanya mchezo wa kesho kwenda kuwa mgumu kiasi gani na yenyewe?
Yes, kwa Coastal wamejitabanaisha kwamba wao wanapofika hatua kama hii ya kombe la shirikisho wameonekana sio wanyonge, kwa sababu angalia msimu uliopita jinsi ambavyo ilivyokuwa, wakaondosha Azam kwenye mikwaju ya penalti, lakini pia bado tu hivyo sio Azam pekee, lakini pia hata Yanga walichukua ubingwa mbele ya Coastal kwa mikwaju ya penalti, tena baada ya kutoka nyuma mabao matatu Coastal ambao walikuwa wanaongoza. Kwa hivyo ni Coastal ambayo katika hatua ya kombe la shirikisho wameonekana kuwa imara sana, lakini pia katika nyakati za hivi karibuni tumeshuhudia miamba ya Coastal Union ikiweza kuwapa kuwatoa jasho kubwa sana Azam FC. Hii Azam ambayo anaizungumzia Salma Ngale kwamba imekuwa na safu ya ushambuliaji imara. Takwambia tu kwamba kabla ya mechi ambayo Azam FC alienda kutoa suluhu bila kufungana dhidi ya Coastal Union, mchezo miwili uliopita alikuwa anataka kuiadhibu, alikuwa ni KMC na Mtibwa mabao 5-5, afu akaja Coastal pale Azam Complex. Azam FC wakashindwa kufunga hata bao moja, kitu ambacho David Ouma anasema alikuwa ashajua kwamba Azam FC wapo kwenye nyakati bora.
Kwa hivyo tayari safu yao ya ushambuliaji imeshajipata. Naenda kufanya nini? Lazima nihakikishe kwamba kazi yangu namba moja ni kuzuia. Na Coastal Union msimu huu ameonekana kuwa imara sana katika eneo lile. Kwa hivyo hii ni mechi ambayo ina maeneo mawili. Kama unazuia, ina maana unabidi uongeze pia asilimia za kufunga bao, sababu ili ufuzu watu wenye wafuata inabidi pia ufunge bao. Sasa Coastal Union wanafanya kazi mbili tofauti kwenye hiyo mechi. Inabidi wafunge, lakini pia inabidi wajizuie. Sasa katika ile mechi iliyopita walikuwa na mpango wa kuchukua alama moja. Sasa mechi hii ni lazima ushinde ili uweze kuvuka. Sasa tutataka tuangalie hapo, je, wataweza kuweka balance ya kikosi kwa maana kujilinda pamoja na kushambulia?
Wakati huo kutafuta na ushindi.
Sasa ukipishana na Azam FC katika zile nyakati ndiko ambako mechi inazidi kuwa tamu zaidi. Lakini awali ya yote unaweza ukaona ubora wa benchi la ufundi la Coastal Union dhidi ya David Ouma imeonekana kuwa na performance nzuri msimu huu, lakini pia ni nafasi kwa kocha Bruno Ferri pamoja na Yusuf Dabo kujiuliza kwa nini imekuwa ni ngumu dhidi ya Coastal. Mechi ya mzunguko wa kwanza walishinda bao 1-0 likifungwa na Faisal Salum Toto pale mkoani Tanga. Kwa hivyo imeonekana kuwa na changamoto kubwa sana kuiadhibu Coastal. Kwa hivyo ni mechi ambayo nategemea kuwa inakuwa ni mechi nzito na ni mechi ambayo inaweza kuwa na burudani nzuri sana katika hatua ya nusu finali kipindi hichi. Yeah.
Makocha wa klabu ya soka ya Azam Football Club, kama alivyotoka kutuambia Salama Ngale, wanatakiwa kujiuliza sana katika mchezo wa kesho, kwa sababu imekuwa bado ngumu kwao kutwaa mataji ndani ya klabu hiyo. Lakini wakati huo huo Coastal Union ameendelea kuwa na rekodi nzuri mbele ya Azam Football Club, hususan katika michezo hii ya kombe la shirikisho la CRDB. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani Ijumaa ya leo, ukiwa uko nami Moses Mohamed, pamoja nami niko na wachambuzi wawili, Leonard Musikula pamoja naye Salama Ngale. Tukiendelea sasa na Mshike Mshike Viwanjani, hivi sasa tuelekee kule Arusha. Mabingwa wa ligi kuu ya NBC lakini pia ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la CRDB, Young Africans wamepokewa kwa shangwe na idadi kubwa ya mashabiki waliojitokeza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA na kuelekea moja kwa moja jijini Arusha kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa nusu fainali ya pili ya michuano hiyo ya CRDB Confederation Cup Jumapili dhidi ya Ihefu Sports Club. Yanga imewasili majira ya saa 5 asubuhi hii leo kama inavyoelezea taarifa ya mwandishi wetu Fatma Abdallah Chikawe aliyeko huko Arusha.
Kikosi cha wananchi Yanga, mabingwa hao wa nchi na mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la CRDB Bank, tayari wapo katika jiji la Arusha wakiwasili ya Ijumaa hii wakitokea moja kwa moja katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro, na kwa msafara wa mabasi kikosi hiki kimeambatana na idadi kubwa ya mashabiki ambao walijitokeza. Wengi wao walikuwa katika usafiri ule wa pikipiki ama bodaboda ambao kiukweli wanaonesha kwamba wananchi na thamani kubwa sana katika mikoa mbalimbali ya taifa hili la Tanzania. Wana Arusha walikuwa wakitafuta rekodi ile ya mashabiki wengi zaidi kama ilivyokuwa kule Kigoma, lakini na wenyewe punde baada ya kufika hapa Arusha wakawa hawataki kuelewa chochote kubwa, wanataka kuwaona wachezaji wao, wanataka kuwaona viongozi wao, na miongoni mwa jina ambao lilikuwa linatajwa hapa ni la rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, ambao walikuwa wanasema wanatamani kumuona, lakini ililazimu Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano kikosi hiki, atoke na kuja kuzungumza nao akiwaomba watulie ili wachezaji wapate nafasi ya utulivu pamoja na benchi la ufundi kwa masaa kadhaa ama kwa saa kadhaa kabla ya kuelekea mazoezini majira ya saa 10 kamili za jioni. Na kipekee wakapewa fursa ya kuambiwa wote kwa wingi wao wataingia bure, wataruhusiwa kwa ajili ya kwenda kuiona timu yao katika mazoezi ya kwanza kwenye uwanja ama viwanja vya Aga Khan.
Wachezaji wetu, makocha wanawapongeza sana kwa mapokezi makubwa mlioonyesha leo. Leo mmedhihirisha kweli Chuga kuna wadudu. Sasa niwaombe kitu kimoja. Saa hizi wachezaji wanatakiwa wapumzike, saa 10 twende kwenye mazoezi. Huku ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sasa leo tunawapa ofa. Tunawapa ofa. Mje mazoezini, mtaingia wote kuangalia mazoezi.
Usisahau wananchi Yanga wanacheza Jumapili hii dhidi ya Ihefu kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, ikiwa ni nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Fatma Abdallah Chikawe, Azam TV, Arusha.
Taarifa hiyo ya Fatma Abdallah Chikawe. Mmeona mapokezi eh?
Tumeona.
Wadudu mnawajua? Ngoja kwanza. Leonard, unawajua wadudu?
Najua.
Ali Kamwe amesema mapokezi yale yamethibitisha na yamedhihirisha kwamba kweli Arusha kuna wadudu. Salama, ila wadudu inawezekana ukawa ulielewa, achana nalo.
Jambo la maana kabisa.
Leonard, wewe ambaye unalielewa, wewe unayaonaje mapokezi ambayo Yanga wanaendelea kuyapata hususan baada ya kutawazwa rasmi kutetea ubingwa wa NBC Premier League, na sasa hivi kote wanakopita shangwe lake ni kama unavyoliona Arusha?
Yes, inadhihirisha hilo ukizingatia pia mkoa wa Arusha na wakazi wake kuishuhudia Yanga imekuwa ni nadra sana. Kwa hivyo nafasi ambayo mmepata ni nafasi ya kipekee kuiona Yanga ambayo tayari ni mabingwa. Pengine kuna mashabiki ambao walikuwa kwenye mikoa ambayo ina timu za ligi kuu hawakuishuhudia Yanga ambao walikuwa ni mabingwa, lakini Arusha umepata hiyo nafasi ya kipekee kuiona Yanga ambayo tayari ni bingwa NBC Premier League, na ni Yanga ambayo ni ya moto kwa kiasi kikubwa sana. Ni Yanga ambayo inafurahisha, ina mpira mzuri, mpira ambao una burudani zote. Kwa hivyo mashabiki wao hauwezi ukaona wakiwa wanyonge, ni lazima watokee kifua mbele waweze kuipongeza timu yao wakiwa na imani kabisa kwamba safari yao bado inasonga mbele, na umeweza kuona reaction ambayo inaweza kuonekana. Wachezaji wao, uongozi wao, kila mshabiki anatamani kuwaona kwa macho, na ndio maana haya ambayo yanaonekana hapa ni pia unaweza ukareflect hata kwenye michezo yao wanapokuwa wanaenda mikoani, watu wanajaa kwa sababu wanatamani kuwaona live pasina chenga yote. Kwa hivyo Yanga wameendelea kupata support kubwa ya mashabiki na inawajengea confidence kubwa wanapokuwa kwenye mikoa ambayo nje ya Dar es Salaam. Kwa hivyo wanajiona kama wako nyumbani na wamepokea kwa shangwe kubwa, inaweza kuwapa matumaini mazuri sana kushinda mechi yao.
Salama. Cha kwanza ni kuhusiana na kutajwa, kuuliziwa, kutafutwa, kuhitajika kwa rais wa Yanga Hersi Saidi. Lakini cha pili ni hapo alipomalizia Leonard Musikula. Hii support na hamasa ni kwa kiasi gani haswa inazidi kuwahamasisha wachezaji kutamani kuwa na ari zaidi ya kufanya vema ili mapokezi kama haya yawe sasa ndio kama utamaduni wa kawaida?
Tuanze na hili la pili. Tunaamini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wachezaji 11, lakini shabiki anachukua nafasi ya mchezaji wa 12, na moja ya kazi yake kubwa ni kuihanikiza timu ama kuishangilia timu pale ambapo itakuwa inafanya vizuri, lakini kuilazimisha timu ifanye vizuri hata kama ilikuwa katika kipindi kigumu wakati huo mechi ikiwa inaendelea, kwa maana kuatia deni. Yaani vile ambavyo mashabiki wanajaa uwanjani, ni wazi kwa mchezaji akiinama akinyanyuka hivi, hao wote wamekuja kwa ajili yetu, lazima tupambane tu na wakati mzuri. Kwa hiyo hicho wanachokifanya ni kutimiza majukumu yao kama sehemu ya mashabiki wa Yanga, kwamba sisi tupo, mmekuja Arusha, mmetukuta, tutajaa uwanjani, lakini lengo letu tuendelee kupata furaha ambayo mmekuwa mkiitoa katika viwanja vingine, katika mikoa mingine ambayo mmekuwa mkipita kucheza ligi kuu ya NBC, lakini huku ni CRDB Federation Cup. Kwa hiyo unaelewa ni kwamba mashabiki wanatoa hiyo room kwamba tunatamani kuona hiyo burudani ikipatikana mara mbili zaidi.
Ile nyingine kwa uchache, maneno mawili tu.
Timu yoyote inayofanya vizuri msingi wake unaanzia mbali katika ngazi ya juu kabisa katika uongozi. Hata nyumbani kwako.
Sawa, nyumbani kwangu, Ngoja basi kwanza.
nyinyi kama familia.
Salama, ya nyumbani kwangu tuyaache. Tulikuwa tunazungumzia timu, afu tunazungumzia Yanga. Hivi sasa tuelekee katika jambo la mazoezi, na baada ya kuwasili kikosi hicho cha Young Africans kikafanya mazoezi yake ya kwanza jijini Arusha kwenye viwanja vya chuo cha Aga Khan. Ramadhani Mvungi mwenzetu kutoka Arusha alikuwepo mazoezini hapo na hii ni taarifa yake.
Kutoka katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA, sasa ni takriban kilomita 50 hadi katika eneo la viwanja vya Aga Khan nje tu kidogo ya jiji la Arusha. Kikosi cha Young Africans kinafanya mazoezi hapa tayari kwa ajili ya mchezo wake wa nusu fainali.
Unajua tunaenda kukutana na mmoja ya timu bora, na inapokuja tena swala la cup inakuwa ni tofauti kabisa. So tuko tayari na tunajua ni aina gani ya mbinu ambazo tunatakiwa kuzitumia kuhakikisha kwamba tunaenda kupata ushindi kwenye mchezo wa Jumapili, kwa sababu mchezo wa FA na mchezo wa ligi ni michezo miwili tofauti kabisa. Yeah, na ndio maana nilikuwa nakwambia tunajua jinsi ambavyo tunaenda kucheza dhidi ya Ihefu. Hautakuwa mchezo mrahisi hata kidogo.
Experience players ambao wako nao, tumeona jinsi ambavyo wameweza kugeuza msimu, walivyoanza na walivyo sasa hivi kuelekea kumaliza. Ni vipindi viwili tofauti. Kikubwa ni kuweza kuwashukuru mashabiki ambao wameweza kuonyesha support kubwa sana kama ambavyo tulizungumza hapo awali. Kutoka Kia mpaka kufika Arusha sio kazi ndogo, lakini angalia umati ambao tulikuwa tunakutana nao njiani ulikuwa mkubwa sana. Lakini tunategemea pia kwa siku ya mchezo tutaweza kupata mashabiki wengi kutoka sehemu mbalimbali, kwa maana ya mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Dodoma, mikoa mingine ya jirani. So tuna expect kuwa na watu wengi sana ambao watakuja kutupa support, hasa wale ambao hawajaweza kupata muda wa kuiona klabu yao kwa muda mrefu.
Young Africans wamefika Arusha leo jioni ya saa 5 asubuhi wamewasili. Jioni ya leo wamefanya mazoezi. Japokuwa hatujawasikia Ihefu hii leo, lakini hebu twende sasa katika eneo la kiufundi kuelekea katika mchezo huo wa Jumapili, nusu fainali ya pili. Salama Ngale, ni nini ambacho tukitarajia kukitazama, ikikumbukwa kwamba Ihefu amekuwa ana historia nzuri kule Mbarali kule mashamba ya mpunga kule.
Saizi wapo zao Singida.
Sasa hiyo Singida sana chana sio tunazungumza ile kule. Ile kule ilikuwa nzuri.
Ile kule basi
Sawa, sawa. Kuelekea katika mchezo huu, Salama Ngale, unafikiri tunakwenda kuona mchezo wa aina gani? Na ukumbuke kwamba Ihefu hii ndio na wenyewe ni nafasi yao adhimu kweli kweli ya kuweza kwenda kushiriki michuano ya kimataifa iwapo watafanikiwa kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB.
Timu ambayo inatafuta uzoefu wa kucheza hizi hatua za juu kwenye haya mashindano dhidi ya timu ambayo imecheza zaidi ya mara moja kwenye haya mashindano. Nadhani
dhidi ya mabingwa watetezi.
Yes, Sahihi.
Salama.
Umenikumbusha vizuri kabisa. Nadhani kitu pekee ambacho Ihefu watakuwa wanazungumza zaidi namna gani ambavyo wanaingia kwenye hii mechi wakienda kumheshimu Yanga huku wakienda kufuzu katika hatua ya fainali. Lakini Yanga anaingia katika jicho la kwamba anakwenda uwanjani nitatetea taji langu kwa staili ya aina gani. Nikizungumza hivyo namaanisha Yanga bado anaingia kama timu ya kwanza. Ukiondoa hiyo tagi ya kuwa bingwa mtetezi, lakini bado performance wise kurudi kwenye ligi kuu bado amekuwa na wakati mzuri zaidi. Hivyo hivyo kurudi kwa Ihefu ni kwamba kwenye ligi kuu huko amekuwa anapambana kutaka kuonekana yuko sawa sawa mara baada ya maboresho makubwa aliyofanya. Maana yake bado ataingia kama timu ya pili kutokana na hiyo mwendelezo wa performance ambayo yuko nayo. Hata ukienda kwa wachezaji wao uwanjani, yani mechi ikiwa inachezwa, unaelewa ni Yanga atakuwa anapewa nafasi ya kufanya vitu vingi sana kwa usahihi au kama timu ya kwanza kuliko Ihefu, kuanzia eneo la golikipa mpaka eneo la kushambulia. Isivyo, kitu pekee ambacho ninakiamini zaidi kwa upande wa Ihefu, nguvu yao wachezaji mmoja mmoja inaweza kuwa na impact chanya au matokeo mazuri zaidi kwenye hiyo mechi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea kuelekea mwishoni mwa ligi, lakini kuendelea kudhihirisha baada ya safari ndefu aliyokuwa nayo kwenye mzunguko wa ligi kuu mpaka kufika kwenye hiyo timu ya Ihefu. Hapo nazungumzia kina Maruf Shakei, kina Abuya Duke, kina Joash Onyango, kwamba wanataka kupambana kuendelea kudhihirisha kwamba hatukufika hii hatua kwa bahati mbaya, lakini kwenye mechi kama hii ya kimaamuzi tunaweza kufanya kitu kwa sababu ya uwezo tuliokuwa nao dhidi ya Yanga ambayo inacheza kama timu ambayo ina mipango mingi ya kuifanya safu ya ulinzi timu pinzani ifanye makosa mengi na kuweza kutumia hayo mazingira.
Shukran sana Salama Ngale. Mwili wa nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Jela Mtagwa aliyefariki dunia jana jioni umezikwa katika makaburi ya Mazimbu nje kidogo ya mji wa Morogoro. Awali taratibu zote za maziko pamoja na sala ya kumwombea marehemu zilifanyika nyumbani kwake Magomeni Kagera hapa Dar es Salaam kabla ya kuanza safari ya kuelekea mjini Morogoro. Mwandishi wetu wa Morogoro Teresia Mwanga ametuandalia taarifa inayosomwa hapa studioni na mwenzetu Hassan Mvula.
Imekuwa ni siku ya majonzi kwa ndugu na jamaa wa marehemu Jela Mtagwa.
Kimsingi tumeupokea kwa masikitiko msiba huu. Sisi ni kaka yetu kama nilivyoambia kwa kuzaliwa.
Peter Tino wamecheza pamoja katika timu ya soka ya taifa ya Tanzania na klabu ya soka ya Pani Afrika ya mjini Dar es Salaam. Anamuelezea marehemu Jela Mtagwa kwa namna alivyomfahamu.
Tumekaa pamoja, tumecheza pamoja, na yeye mke wake yeye na mke wangu mimi, wote ilikuwa ni kitu kimoja, kwa sababu tulikuwa tunakaa nyumba moja, chumba chake yeye, chumba changu mimi. Tukitoka pale, kwa mfano kama tukiwa tuko ndani ya timu yetu ya Pan Afrika, tukiteremka Jangwani tunafanya mazoezi, tukimaliza kufanya mazoezi Tukirudi nyumbani turudi wote pamoja, tunaingia nyumbani kwetu, tunakaa tunaongea na wake zetu, maisha yanaendelea.
Marehemu namfahamu kama kaka yangu, kapteni wangu, nilimkuta kwenye timu ya taifa, alinipokea. Lakini namfahamu kutokea Morogoro wakati anacheza Nyota Afrika kabla hajaenda Yanga Dar es Salaam. Kwa hiyo namfahamu miaka mingi, ni family, mtu wa family. Kuhusu msiba wake kwa kweli ni masikitiko kwa sababu ni mtu tulikuwa naye karibu na mimi alinipokea vizuri akiwa captain wa national team mwaka 81. Na alinipa ushirikiano mzuri, kwa hiyo alinijengea pia kujiamini kwenye national team. Unajua mpaka kupewa captain ni mtu ambaye alikuwa anajua majukumu yake na kuwajibika na kuwaunganisha watu. Kwa hiyo kwa sababu mimi niliingia national team nikiwa kijana na yeye ndio captain. Kwa hiyo alitupokea vizuri, akatuunganisha vizuri na tukafanikiwa kuonyesha viwango vyetu kwa sababu ya ushirikiano wake yeye.
Nyingi tunakwenda, mara nyingi national team ilikuwa inacheza mazoezi yake Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakati huo wanaweka kambi Silver Sand ama Kunduchi. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tulizaliwa katika familia ambayo ilikuwa inapenda mpira, basi mara nyingi mzee wetu alikuwa anatuchukua anatupeleka mpirani. Kwa hiyo yeye nilimfahamu nikiwa bado mdogo sana, nikiwa karibu miaka 5 6 mpaka hii anapata umauti.
Marehemu Jela Mtagwa alizaliwa mwaka 1954 mjini Morogoro na alipata elimu yake ya msingi Mwembe Songo. Baadaye elimu ya sekondari alisoma Morogoro Secondary School. Mwaka 1969 alijiunga na timu ya Nyota Afrika ya mjini Morogoro kabla ya kujiunga na Yanga mwaka 1973, na alidumu na klabu hiyo kongwe hapa nchini kwa miaka miwili, na baadaye mwaka 1975 alirudi tena Nyota Afrika ya mjini Morogoro baada ya Yanga kukumbwa na mgogoro wa uongozi. Alikuwa miongoni mwa wachezaji wa anzilishi wa klabu ya soka ya Pan Afrika mwaka 1976 na ni miongoni mwa wachezaji waliounda kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kilichoshiriki AFCON kwa mara ya kwanza mwaka 1980 Lagos nchini Nigeria. Amekuwa nahodha wa timu ya soka ya taifa Tanzania kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1990 alipostaafu kucheza kandanda. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu Jela Mtagwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Safari njema Jela Mtagwa. Shabiki wa Simba Kisugu Mikoi ambaye alimwahidi mtangazaji wa kipindi cha soka kijiweni Jamal Abbas maarufu zaidi kwa jina la Dodi shamba la hekari 4 iwapo Young Africans itatwaa ubingwa wa NBC Premier League msimu huu, ameendelea kupiga chenga kutimiza ahadi hiyo, jambo ambalo limemfanya Jamal Abbas Dodi amfuate hadi ofisini kwake akidai haki yake. Picha linaanza, Kisugu apokee simu, alafu baadaye anapokea, baadaye anakwenda mpaka alipofika Dodi. Sasa tazama mambo yalivyokuwa.
Bana, mimi kuna klipu inasambaa sana. Niliahidiwa shamba la eka 4 Mbagala Yanga anapochukua ubingwa na mtu mmoja anaitwa Kisugu.
Yanga akichukua ubingwa mwaka huu, mimi nakuahidi wewe Dodi, panda basi njoo Mbagala kuja kupa eka 4 za shamba. Mbele mashahidi kamera ya Azam hii. Yanga akichukua ubingwa una eka 4 nakupa mkugilo Filibiladi Nkana Intadi ila Murwa. Eka 4. Dodi, toka uzaliwe hujawahi kuiona Simba anakwenda kucheza ngumu na anataka pointi 3 kama na Yanga. Wallahi inakuwa pia.
Mambo ya wallahi msitaki. Na hapa niko maeneo ya ofisini kwake Kisugu. Nishapiga simu zaidi ya mara 6, simu yangu apokei. Hapa napiga simu yangu tena nyingine ya mwisho. Kama atapokea haya, na asipopokea manake asija kanigombanisha na familia, maana inaonekana kama vile shamba mimi nishapewa na familia. Adungwele mkubwa sijapewa bado shamba. Nimemfuata huyu bwana Kisugu, watu wengi. Haya, simu yake inatumika. Lakini leo huyu hapa nitamvamia hata ofisini kwake. Kwa sababu gani? Ananitia lawama familia, wanajua mimi shamba nimepewa, nimeuza.
Anataka kuua ndoa yangu. Tulieni tumalize huu mjadala. We Kisugu, mbona unanikimbia kimbia ndugu yangu? Niko hapa niko station hapa, njoo station ofisini kwako. Niko hapa, wewe njoo, njoo hapa karibu na hii restaurant. Aya, nakuona, njoo, njoo, nakuona, njoo, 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 njoo. Nakuona bana Kisugu yule nimempata bwana. Nimempata Kisugu. Kisugu yule nimempata. Sasa jamani, ile habari ya shamba ndio tunaimaliza leo. Sawa eh? Nenda kukabidhiwa eka zangu. Sawa bwana. Eh bwana, vipi? Inakuwaje?
Safi, niambie ndugu yangu.
Poa.
Mambo vipi?
Ndugu yangu, ndoa yangu iko matatani.
Kwa nini tena Dodi?
Mama Abasi anataka kuniacha. Anasema mimi nimepewa eka 4 alafu nishaziuza.
Dodi, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kujuana.
Ndio.
Hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida. Na mimi siku zote naamini ninapozungumza jambo jamii linapokwenda kuniona, kimsingi ndani ya takwa kutoka moyo wangu inatakiwa jambo nikamilishe.
Sawa.
Kwa mizani mimi umeniona.
Familia inanisikia hapa Ngwere, mkubwa Ngwere.
Wakati wewe umeniona. Acha nongwa nisikize mimi naongea.
Nakusikiliza.
Jana juzi nimekaa na kikao cha familia, nimewaelekeza Dodi, unatakiwa wewe upange muda wa kwenda kuchukua mali zako. Na ili kwa kukuweka vizuri zaidi ndani ya shamba eka 4 nitakupa minazi, nakupa mikorosho, miembe nakumbuka iko miwili, na sehemu kule ya bondoni ukiachia lile bwawa kuna mipilipili manga kama nusu eka. Kwa hiyo Dodi, mimi naahidi mbele ya Azam TV, niliahidi na leo nakuahidi mali zako mimi nakwenda kukupa. Shida wewe tengeneza muda, muda tu. Kwenye eka 100 Dodi ukitoa 4 zinabakia ngapi?
Una eka ngapi?
100 natoa 4 zinabakia ngapi? Ila mama watoto aliweka mkwala kidogo. Kaka umeleta nongwa. Mama watoto jana kawaka, eka zenye 100 unatoa 4, nikamwambia hizo usipate tabu. Wewe chukua 5, mimi natoa ngapi? 4. Hizi 5 za kwako zinabaki 90. Kwa hiyo Dodi panga muda wako, mimi nakwenda kupeka 4, mna shida.
Bana mkubwa, naenda kuchukua shamba lako la pilipili. Chao.
Bwana, kwenye lugha ya Kiarabu wanasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Chungeni sana ahadi zenu kwa sababu kila ahadi itaulizwa. Dodi aliahidiwa. Matokeo yake ile ahadi Bwana Kisugu anaulizwa sasa hivi. Bwana, ile ahadi utekelezaji wake ukoje?
Kiswahili tunasema
Tumwambie Dodi katika ekari 4 anazokwenda kupata
kwamba uwepo kwenye mgao.
Hapana. Yaani yes, si minazi? Si madafu yanakuwepo.
Mapilipili.
Tamati ya Mshike Mshike Viwanjani Ijumaa ya leo. Mwenzetu Dodi anaenda kupata shamba lake. Shida iko moja tu. Mpaka hivi sasa maandikishiano hayapo, yameendelea kwa mazungumzo matupu. Wanasheria wanaweza wakatusaidia katika hili. Jina langu ni Moses Mohamed. Salama Ngale ndio huyu hapa, yule pale ni Leonard Musikula. Tukutakie usiku mwema, karibu tena Jumatatu kwenye Mshike Mshike Viwanjani mwingine.